Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina kamili naitwa Muhammad Said Abdullah. Jina la utani wananiita Soldier Boy hapa. Nilianza kucheza nikiwa mdogo mpaka kufikia umri huu, na najaribu sana sijakuwa hakimu isipokuwa ni kuwapa vijana wangu morali, kwa sababu vijana wengi wanakuja hapa hawana mlekeo wowote. Najitolea mimi mwenyewe binafsi, nakuja hapa bila kulipwa na mtu yoyote, isipokuwa ni mapenzi yangu kuwaimarisha vijana, kwa sababu mazingira Malindi, haswa Malindi, mazingira si mazuri kulingana na mambo mingi yanapitia vijana, uraibu. Sasa najaribu pia ku avoid hao vijana wasiingilie kitu kama uraibu. Tunajaribu kuja hapa kupata mazoezi, tupate afya pia, pia ni katika njia ya kupata afya nzuri. Pia tunarauka tupate swala tulfajri, ndio iwe na sababu pia ya sisi kuja kupata haya mazoezi, tunachanganya vijana pamoja na wazee. Wallahi twashukuru Mwenyezi Mungu, kutoka tuanzishe hili jambo tumeona vijana wengi wanashuka hapa kufanya mazoezi, wanajiepusha na mahadharati, wanajiepusha na mambo mingi. Vijana wakikaa idle wanachanganyikiwa zaidi zaidi na zaidi. Alhamdulillah, kutoka tuanze haya mazoezi tukuta vijana wengi wanashuka hapa mazoezi, isipokuwa tu kidogo tuna upungufu upande wa mipira, upande wa hizo bibzi. Tunakuta tunacheza mpira mara nyingine huwa ni mmoja, inakuwa matatizo pia upande wetu sana kwa upande huo. Tumepata nafasi kidogo kutuingiza katika hii kwa hili jambo, wametuhusisha kidogo, lakini si sana. Twashukuru paka ma tournament pale juu zinachezwa za county, huko juu pia tunacheza hizo game za county. Twashukuru kwa hilo na twazidi kuomba support kutoka kwao, kwa serikali kuu, ili watuzidi kusupport na watupatie facility, ndo kidogo tuna upungufu navyo sana kulingana na hiyo hali ambayo tuko nayo kwa sasa. Mimi napendelea vijana pamoja na wazee waweze kufika hapa baada ya swalatul fajri, tujumuike kwa haya mazoezi, sote tujumuike pamoja na wazee na vijana. Hapa mahali hatuchagui kijana wala mzee, sisi tunajumuika pamoja hapa. Kitu ambacho tunapendelea ni tuwe na discipline, ambao hiyo ndo muhimu kwa kila mtu.
Kwa majina naitwa Muhammad Abubakar Abdul Kadir, mkazi wa Malindi. Vijana wanaopenda sana mchezo huu na vipawa vipo huku kwetu, ila ndio watu wanabaki hapa hapa, baadaye waishi mtaani kwa sababu hakuna usimamizi mzuri. Asilimia kubwa wanaopenda mchezo huu na wanaonekana wakija mazoezi, lakini wanavunjika moyo, ndio ndiposa utaona watu kidogo sana ndio waliobakia katika vijana wanaojihusisha na mchezo huu wa kandanda. Serikali ndio tatizo kuu, kwa sababu hawajatoa usaidizi, hatujaona, ni wachache tu wakati wa siasa ndio tunawaona wanapojitolea ili kuonesha vijana kuwa wanaweza, lakini baada ya hapo wote wanapotea. Ndio maana utaona vijana wanaishia mitaani wakitumia mihadarati kwa wingi, na ndio kuharibikiwa. Tumefaidika lakini kidogo tu katika ligi, mtu utajitolea kiukweli ukweli, kushinda unapewa tu jazi. Kwa afya sisi tumeimarika, tunakuja tunajitoa jasho, mafuta tunakata. Bana, wasivunjike moyo, tuna imani ipo siku watakuja, watasimamiwa vizuri na vipawa vyao vitaonekana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi majina yangu naitwa Muhammad Muhidin Ahmad kutoka Malindi, ni mzaliwa wa Malindi. Wallahi tushukuru kupata neema hii kwanza ya kuwa na uwanja kama huu ambao kuna wenzetu wengine wanatarajia kuwa na uwanja kama huu lakini bado hajafanikiwa. Sisi alhamdulillah tuko na uwanja kama huu. Talent wengine vijana wenzangu walikuwa wazuri zaidi kwa kucheza, ila tu hatujapata mwafaka kama usaidizi, tukapata watu wataweza kutupromote ama serikali. Maana huu mchezo Ni kama vile tunavyokwenda kulipa mapesa mengi tukaenda kuangalia TV, wengine kama mawefa kwa sababu huu mchezo. Lakini sisi kuutupilia mbali ndio umeonekana hauna maana lao. Lakini kama utakuwa na promotion mtu binafsi ama kampuni fulani ama serikali itaweza kujitolea iweze kukuza vijana talent zao. Maana alhamdulillah hapa pwani, haswa pwani, tuna vijana wazuri sana, lakini talent inaenda mwisho inaharibikia kwa sababu hakuna mfadhili, watu wenyewe ni njaa, mtu ataka kwenda kazi nyumbani hivi skuli mnini. Sasa nakuja mambo mengi ndio mpaka ile talent inapotea. Lakini lao tutapata wafadhili, basi na sisi kama hivi tuko na opportunity kama hii, nafasi mzuri, tuko na uwanja hapa, tuko na uwanja kule Feri, tuko na uwanja juu Alaskan, lakini tutasikitika. Kwa hivyo tuwaomba ni serikali, ni kampuni, ni mtu binafsi ambaye anajua sport. Maanake hii mwanzo inakusaidia na afya. I have 43 years now, lakini nafikiri ukiniangalia unaona kama kijana miaka 20. Kwa sababu nini? Napenda mimi mazoezi. Kwa hivyo mkijitolea jamaa, wallahi tutashukuru na tutafurahi na Mungu atabariki kwa ndugu zangu Waislamu na sokuwa Waislamu. Mpira umesaidia pahali pakubwa sana. Hapa tu hapa katika hawa vijana wanaocheza, kuna vijana kadhaa walikuwa ni vijana ambao wakutumia mahadarati, lakini alhamdulillah kutoka ni wafosi bwana, wewe rauko pate kipande cha alfajiri alafu ucheze nini nini nini. Ha? Sasa hii kuna vijana wawili ndio wamekuja alhamdulillah. Vijana wawili ni kazi kubwa hiyo. Ona amesaidia kwenye mahadarati. Kwa hivyo tukipata namna hiyo jamaa, na sisi tutafaidika. Wallahi mazoezi nitakwambia kama katika kuswali sisi Waislamu. Ile kuswali ni mazoezi tayari, kuinama, kuinuka, kukaa, kunama, kuinuka, unaona? Kwa hivyo yeye pia ule mzee aweza pia akiwa atakuja huko mazoezi atembee angalau atembee mita 3 ama kilomita 2, tuseme kilomita 3 atembee, basi kule kuswali kwake tu mwanzo patakuwa rahisi. Message yangu wallahi, nataka wazee na vijana tushirikiane kwa hii talent, ili tupete kukuza vijana wetu. Unaona vijana sasa hivi mara mapanga mara nini nini, kwamba hawana kitu cha burudani kama namna hii, hata una nini, hata kuna kule juu nini, huwa ni matatizo. Kwa hivyo tutaomba hapo haswa, na mimi ndo nitakuwa coach kama Muhammad Medina Ahmad Jika na kamili naitwa Gatuso. Gatuso ndo utanipata. Wallahi tukipata na sisi michezo ndo tuonyesha vijana kama tuwaweza ama tuwezi.